Tumekuja hapa kwa sababu wajasiriamali ni programu ambazo sisi tunazo katika mpango mkakati wetu wa taasisi, na kwa muda wa miaka 5 tumekuwa tukiwafikia. Lakini pamoja na juhudi zote hizo za kuwafikia kwa muda wa miaka 5, tumekuja kuona kwamba kuna ombwe, na hilo ombwe ni la namna gani ambavyo wanaweza kukidhi viwango vya usalama na afya katika kutekeleza majukumu yao. Na tumefanya tathmini tukaona kwamba tuna haja ya kutengeneza platform ya wao kuweza kujisajili na kuweza kukaguliwa na kukidhi viwango ambavyo sasa yenyewe tumeirahisisha sana. Tumetengeneza modo ya peke yake, na niseme kwamba tumefarijika sana kwa sababu tumeshaendesha kwa muda mafunzo kwa session mbili, na tumeona kuna mwitikio mkubwa sana, na kila tunapotoa mafunzo wanabaki wanasema, "Ah, OSHA mlikuwa wapi?" Kwa hiyo unaona kwamba kabisa sekta isiyo rasmi inakuwa haifikiwi kwa namna ambavyo wao wanatarajia, na sisi ndio maana tumetengeneza hiyo platform, lakini tumetengeneza namna ambavyo wao watakidhi viwango vya usalama na afya, na sisi tunataka tuilee hii sekta ili mchango wake katika uchumi wa taifa uweze kuonekana.
Maonyesho haya ambayo OSHA wameshiriki, maonyesho ya kwanza kabisa katika Kahama, kufanyika Kahama, ni kwa ajili ya kuunganisha wajasiriamali wote wa kanda ya Ziwa juu ya namna ya mifumo iliyopo ya serikali inavyoweza kuwasaidia kuwa na tafsiri kubwa ya viwanda. Kama mnavyoona, kila aliyekuja hapa ana brand ambayo product yake iko packaged vizuri, kwa maana ikishakuwa na barcode bidhaa Tanzania na graduate. Miaka 10 ijayo tunaanza kazi na OSHA. Na ndio maana unaona katika maonyesho haya OSHA amekuwa mdhamini muhimu sana, kwa maana ya kuja sasa kwamba watu wazalishe wakiwa na afya wanatambua nafasi ya afya katika kujihudumia na kuhudumia viwanda vyao. Na taasisi ya OSHA ina jukumu kubwa sana ya kulinda rasilimali uhai na afya ya kila Mtanzania. Wanawake kwa mfano wana changamoto ya kufanya kazi sana muda mrefu bila kuwa na hata muda wa kupumzika. Kwa hiyo mwongozo sasa hivi ambao unatakiwa usimame ni namna gani watu watajikita kuzalisha katika biashara lakini wakiwa na afya thabiti.
Lakini kupitia maonyesho haya kuna mafunzo mbalimbali, lakini mafunzo niliyoyapata ni kupitia OSHA. OSHA ni usalama wa afya mahala pa kazi. Kwa kweli mafunzo haya nimeyafurahia kwa sababu yameelekeza namna gani unatakiwa wewe mjasiriamali au mfanya shughuli yoyote ili uwe na tahadhari katika kazi yako, ili utakapomaliza au kustaafu ile kazi isiwe imekuletea madhara, au wakati unaendelea na kazi usidhurike na chochote. Wao wanaweka kinga kabla ya kupata madhara hawa OSHA. Na tumeipata hii elimu, ni nzuri sana na itatusaidia kufanya shughuli zetu vizuri kwa ufanisi zaidi.
Siku ya leo nimejifunza kupitia OSHA namna ya kulinda afya yangu, ya kulinda afya ya mtu ndiye mwajiri, ya kufanya kazi katika maeneo yangu ya kazi. Nimejifunza mambo mengi sana.
Kwenye maonyesho haya nimepata faida kubwa sana, na OSHA wametusaidia sana. Tumeweza kujisajili yale masharti ambayo yaliyokuwepo mwanzo tuliokuwa tukiyafikiria, kwa sasa hivi hakuna, huduma ni bure kabisa. Tunatakiwa tujitokeze kwa wingi ili tuweze kujisajili, ili tuweze kupata huduma nzuri na semina nzuri mbalimbali ambazo zitakazokuwa zinaendelea OSHA.